Kuku ni jini. Mama, ile kuku ni yako, utaipeleka wapi leo?
Ndiyo, ni ya kwangu.
Toa sauti, eh? Wewe umeamini, mume wako ataamini?
Sijui kama ataamini.
Toa sauti, mbona unaongea taratibu?
Sijui kama ataamini.
Sasa mnaenda kumchinja, mnamula.
Hapana, baada ya kuwika jirani yangu aliniambia hiyo jogoo anaashiria vitu vibaya, umchinje alafu umle.
Ah, jamani, mtu anaashiria vitu vibaya tena anaambiwa tena huyo huyo ndo alikuja kama jogoo.
Nikamwambia hapana, sitamla na nimeshaomba.
Haleluya!
Amen.
Eti jogoo wako amewika, anafanyaje?
Akaniambia amewika usiku huwa ni vibaya, anaashiria mambo mabaya. Akaniambia ungemchinja muda huo huo. Nikasema hapana, mimi nimeshaomba na siendi kumchinja. Ndio kitu nilichomjibu hiyo.
Na maombi yako yamesaidia. Yesu wa Mkombo ameona.
Amen.
Achia mikono yako, achia mikono. Ulishanielekeza hilo jambo,
Hapana baba.
maana kuna Manikodemu wakina Tomaso. Hiyo ngoma imegonga huku, hapa kuna satellite.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapa iko satellite imetega kona zote. Satellite ya mzee wa Yesu hii imetegwa kwa waumini wa mzee wa Yesu, ina maana kwamba wasionewe na wachawi.
Amen.
Jogoo anawika saa 3,
Amen. Eh.
jirani akaibuka, umchinje leo hii na umule. Haleluya!
Amen.
Mama akashituka akasema nilishaomba.
Eh.
Kumbe maombi yake akajiunganisha na madhabahu ya mzee wa Yesu. Kukanyaga tu kimenuka.
Amen.
Yesu si wa kucheza naye. Muumini aliyemwamini Yesu wa Mkombo kiusahihi hawezi akasumbuliwa na nguvu za giza. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu wa Mkombo, toka sasa hivi, achia kwenye tumbo lake la kizazi. Na umepanga umpe kansa, haitaingia.